Uhali gani ndugu mtazamaji, lakini pia na mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media. Tuko na taarifa ambayo imeweza kuenea hapa ulimwenguni mara baada ya picha ambayo imeweza kuonyesha wakiwa pamoja marafiki na ama wale watu ambao tayari kwa hivi sasa wameonekana kama kushikilia ulimwengu wa vita ambao ni Marekani, lakini pia na nchi ya Israel. Ni moja kati ya urafiki ambao umeweza kudumu kwa muda wa miaka mingi sana, na hivi sasa imekuwa ikiwekwa wazi watu wajue na watambue kwamba Israel na Marekani hawa ni watu ambao tayari waliishi kwa miaka mingi kwa kutegemeana. Yaani Marekani akiwa anamtegemea sana Muisrael kwa akili binafsi ya ubunifu wa kuweza kutengeneza pia baadhi ya vifaa ambavyo vimeweza kutumika kama silaha za kipekee kwa nchi ya Marekani. Hivyo ni lazima kutakuwa na ukaribu usioweza kuisha, na imeweza kujionyesha mara baada ya Benjamin Netanyahu, kiongozi huyu mkuu kutokea nchi ya Israel, akiwa Marekani katika ikulu, yani kwa ile sehemu inayofahamika kama White House, wakiwa wanapata moja baridi moja moto, yani wakiwa wanapata vinywaji fulani vilaini, huku wakiwa wanasherekea na wakiwa katika furaha kubwa sana, akiwa yeye pamoja na rafiki yake mkubwa ambaye ni D Trump, Donald Trump, na huku wakiwa wanazidi kupanga mipango ijayo. Na hivi sasa watu wanajiuliza, yani kitendo cha kukutana wawili hawa, je, kuna mpya ipi ama kuna jipya lipi ambalo linaweza likajiri katika mataifa mbalimbali? Inavyoonekana kabisa kwamba ukaribu ama pia kukutana kwa Trump na Benjamin Netanyahu katika White House, manake kuna jambo ambalo huenda likawa limejificha ambalo linatengenezwa ama linazungumzwa, kwa sababu wawili hawa wamekuwa wakikutana katika njama tofauti tofauti. Kwa hiyo huenda kwa hivi sasa kitendo cha kukutana kwa Trump na Benjamin Netanyahu, manake kuna jambo ambalo linataka kutokea hapa ulimwenguni. Na naweza nikasema kabisa kwamba ukiachana nchi ya Irani, huenda wakawa wanatafuta choko choko katika nchi nyingine, kwa sababu lengo la Trump ni kusainisha baadhi ya mikataba ambayo amekuwa akilazimisha katika nchi tofauti tofauti kuweza kuingia katika mikataba ambayo yeye amekuwa akionekana kabisa kwamba mikataba hiyo imekuwa ikimfavor yeye na huku ikiwa inawanyonya baadhi ya nchi. Kwa hiyo kwa nchi ya Iran iliweza kukataa kusaini mkataba ambao ulikuwa umepelekwa na Donald Trump. Hivyo naweza nikasema kabisa kwamba mijadala hiyo imekuwa ikifanyika White House, ambapo imekuwa ni sehemu pekee kabisa ya mambo yao ya siri kuweza kuzungumzwa na kujadiliwa. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zimeweza kuwafikia walengwa kabisa mara baada ya picha hizo ku leak out na kuonekana kabisa kwamba kulikuwa na sherehe ama kijisherehe kidogo ambacho kiliweza kuwakutanisha Trump pamoja na Benjamin Netanyahu. Lakini ukiachana sherehe, manake kuna mambo ambayo yalijadiliwa. Kwa hiyo huenda kukawa na jambo lingine linalotakiwa kutokea hapa hivi sasa katika ulimwengu ambao umekuwa ni ulimwengu wa vita baina ya nchi Marekani na nchi tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikienda tofauti na Marekani. Basi mwamba amekuwa akiendelea kuwawashia moto bila kupepesa macho, huku akijiamini kabisa kwamba baina yake yeye na Israel tayari wameshatengeneza undugu ama wameshatengeneza chemistry ambayo wamekuwa wakiendelea kujiamini na kujiona kwamba wao ni kama godfather wa nchi zinginezo katika mabara yote hapa ulimwenguni.